Lakini tuseme legend anaishi.
Anaishi. Yes.
Akikamata, yani unajua mimi ni Muislamu. Lakini huwezi kuamini nimekuwa shabiki wa nyimbo za Rose Muhando zote kwa sababu zinaamsha.
Sio wewe peke yako tu.
Yaani sio ile gospel ya kulala. Usimuone imepigwa humu usingizi umekata.
Una wafuasi wako wengi tu.
Eh?
Hey.
Kuna hii afu kuna ile nyingine inasemaje? Achana na hii utamu wa Yesu, kuna ile
Kiatu.
iko kiatu.
Kivue. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue.
Hatari. No. Iko kiatu. Hebu Daros akae hapa nadhani.
Yes, Leo John Caro, tuachie dada leo.
Kaka hapo. Nini?
Nimetunga mmoja wa kwanza unaitwa Tabu Zangu Zikiisha.
Yes.
Nyimbo za taratibu ambazo unaweza yani unajua nini? Kuna maombolezo afu kuna nyimbo za maombi za kwenda mbele za Mungu. Ndio huo mmoja wapo ambao nimerekodi saa hii. Yani wimbo tuseme ningekuwa Muislamu leo ningesema ni dua yangu, nilikuwa napeleka dua mbele za Mwenyezi Mungu.
Ya dua ya
Unajua nilikuwa Muislamu, kwa hiyo naelewa kwamba nikiimba hivi na hapa ninaomba dua, hapa ninaonya, ninakemea, hapa ninabembeleza, hapa ninajua ninatia moyo hivyo.
ya nakemea nabembeleza. Kumbe Rose alikuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani la Kiislamu enzi hizo?
Jina langu la kwanza lilikuwa naitwa Sofia, lingine lilikuwa Shadia.
Mashallah. Sofia na nani?
Shadia.
Athmani Muhando.
Hilo la pili Shadia.
Yeah.
Shadia zuri.
Shadia.
Umeona umeendana kishadia, Shadia bi Shadia.
Kwa nataka mrudishe kule.
Shadia Muhando. Jina sio dini. Unaweza kumuita hata Shadia Muhando tu. Mambo yakawa yameenda. Kumbe mzee wako ni Muislamu kabisa.
Babangu alikuwa Muislamu, tulikuwa Waislamu kwa wetu wote yani.
Ha?
Ni mimi tu peke yangu.
Ila wewe tu kuna spirit ikakuingia ukasema lakini Mungu wetu
Yani mimi tu peke yangu.
Okay.
si mmoja, ina noma mala nini?
Yani Mungu iko hivi, kila mtu ana Mungu anasema naujua mwisho wako tangu mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo kabla sijakuumba nalikujua.
Kweli.
Kwa hiyo alijua hata hatua zako za kesho anazijua, utakuwa nani, anajua.
Very true.
Kwa hiyo kuna ile mamlaka iko kwa mzazi. Alafu kuna ile mamlaka ya nafsi yako, roho yako ni ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Very true.
Kukubadilisha uwe nani, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu na sio habari ya kushindwa kwangu mimi ndo haipo.
Yeah.
Yaani kama kuna mtu ananiwazia kushindwa kwamba kuna siku nitashindwa kwa sababu nimepita kwenye changamoto, hiyo asahau. Mimi siwezi kushindwa. Yaani huwaga nafikiria kushinda saa zote. Kwanza kushindwa ni kukata tamaa, ni tabia mbaya.
Na ndio maana hata ile Zaburi ya 23 kama sikosei au 32 inasema Bwana ndiyo mchungaji wangu na sitopungukiwa na kitu.
Na 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ya 23 pungukiwa na kitu. Ya.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kando ya maji, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Unilaza pembeni si kando na kuniongoza. Ya. Kwa hiyo ina maana ukimtumainia yeye bwana, japokuwa Muislamu na madini ujue pia.
Hivyo. Kwa hiyo
Basi uje huku tukupe Joseph basi.
Nikipata mchumba wa Kikristo nitakuwa brown.
lakini Muislamu wa kweli anajua Zaburi, anajua Injili.
Ya, ni kitabu chetu by the way.
Yes. Kwa hiyo Zaburi, yes.
Yaani ili uwe Muislamu lazima uamini Mungu na vitabu vyake. Uamini Qur'ani, uamini Zaburi, Taurati na vitabu vingine pia.
Torati, Injili, Zaburi.
Yeah.
Kwa hiyo
Nataka kujua nini ulikimisi zaidi ndani ya miaka 4 katika changamoto zako ulipokuwa nje ya game ya Injili kidogo.
unajua hapa kuna pande mbili. Kwa mfano muziki wa secular unaongelea habari ya maisha yetu haya tunayoishi ya kawaida, maisha ya wanadamu wote, mimi na wengine wote tunaishi. Lakini muziki wa Injili unaongelea sana habari ya roho ya mtu, ya mahusiano ya mtu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimekimisi sana, unajua kuna wakati natamani kila mtu amepewa karama kwa namna tofauti. Mimi ukienda kwa labda Boni Mwaitege naye amepewa tofauti na mwingine. Kwa hiyo kila mtu anatazama kwa namna tofauti. Kwa hiyo mimi ambacho nilikimisi ni ile namna ambayo Mungu kwa wakati huu na kwa kizazi hiki, kwamba Mungu anazungumza nini kwa wakati huu.
Kwa wakati huu.
Mungu anataka nini kwa watu kwa wakati huu.
Very true.
Kwa hiyo hapo niliendelea kumuuliza Mungu kwamba kwa nini napitia 1 2 3? Kumbe nililokuwa nalipitia sio kwa sababu yangu, ila nilikuwa nalipitia ili iwe ushuhuda kwa watu wengine, kwa wanadamu wote wale ambao wanapitia kwenye shida, kwamba unapopita kwenye shida si kwamba Mungu hayupo.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mungu yupo, anakuona, lakini anataka aone imani yako kwake, kwamba je, utapopita kwenye magumu utaniacha?
Kwake.
Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nimelimisi ni kuwaeleza watu jinsi gani Mungu alivyo mkuu juu ya mambo makuu.
Utaniacha? Safi. Hii nyimbo ambayo leo umekuja kuitambulisha ndio hiyo sali umesema
Yesu karibu kwangu.
Yesu karibu kwangu.
Yesu karibu kwangu. Hebu itambulishe kwa Tanzania kwanza, wote waisikilize sasa hivi, waliokuwa nyumbani sasa hivi right now, kutoka Bang Leo tunakutambulishia Yesu Karibu Kwangu. Hii uwe Muislamu, uwe Mkristo, kwa sababu Yesu sisi Waislamu tunamuita Nabii Isa, Wakristo wanamuita Yesu.
Bin Mariam.
Kwa hiyo wewe Muislamu mkaribishe Isa kwako, Wakristo wamkaribishe
Yesu
Yesu kwa
Yesu kwao.
kwao. Ni kweli.
Tuisikilize sasa hivi kutoka kwa Rose Muhando baada ya kimya sasa cha miaka 4, hatimaye Yesu anamkaribisha tena.
4 kwa mara ya kwanza hapa Bang.
Tuisikilize.
Ni kweli.
Hizi nyimbo zako huwa unatunga mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
No, mimi naandika mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe.
Okay.
Hata style nafundisha mwenyewe.
Okay. Zile za watu ambao wana
Performance yangu nzima ile kundi nzima nafundisha mwenyewe, kucheza, kufanya nini, kila kitu.
Okay.
Na inachukua muda gani kuandaa nyimbo mpaka kumaliza?
Mimi niseme hivi, sio kwamba najisifia. Lakini nataka nikuimbe wewe sasa nitakuimba tu hapa.
Mimi huyo?
Tayari, yani una kipaji hiko. Okay.
Yaani nimeumbwa niko hivyo. Hiyo ni karama yangu.
Okay.
Na hata wimbo mi kwa mfano albamu ya Utamu wa Yesu nilifanya kwa siku 4 nikamaliza. Uwe Macho nilifanya kwa siku 3 nikatengeneza nyimbo, nikafanya maziko siku 3. Na niliingia studio nikarekodi kwa siku 1 nikamaliza.
Okay.
Moja kati ya nyimbo yako kubwa ambayo imekupa mafanikio sana ni ipi?
Nyimbo zilizonipa mafanikio ziko nyingi.
Ziko nyingi lakini ile top kabisa
Moja kali.
Top kabisa ile nipo sijui sasa niseme hivyo kwa sababu nyingi zinabeba. Nibebe.
Nibebe.
Nibebe, nibembeleze, nibebe.
Yeah, nibebe imenipa mafanikio makubwa sana.
Nichukue unibebe.
Bwana, yani ulikuwa ukienda, unajua sio ulikuwa mpaka sasa hivi tu tuwe wazi.
Yeah.
Ikipigwa.
Ukienda kwenye hizi kipaimara ikali sisi Waislamu lakini huaga tunaalikwa. Ukienda yani ngoma za Rose Muhando ndo watu wanainuka wanakiamsha.
Amina.